Tusonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
Kurudi nyuma,
Kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma.
kurudi nyuma, kurudi nyuma,
Hatuwezi kurudi nyuma.
Baba Zito kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele,
Hatuwezi kurudi nyuma.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma,
Hatuwezi kurudi nyuma.
kurudi nyuma, kurudi nyuma,
Hatuwezi kurudi nyuma.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Na kuona kwamba wajumbe wote mkutano huu, yaani majimbo yote ya Unguja na mikoa yote ya Unguja yamehudhuria katika kikao hichi muhimu. Mahudhurio yenu haya ya ukamilifu ya majimbo yote ya Unguja na mikoa yote ya Unguja inadhihirisha wazi kabisa kwamba tuko vizuri, tunawajibika na kazi za chama na tuko tayari kupambana na yote ambaye atakuja kutuvurugia chama chetu. Kwa hivyo basi, nataka niwapongeze sana sana kwamba mmekuja katika kikao hichi na tumezungumza ajenda tatu muhimu sana. Ya nne ilikuwa mengineyo, lakini tatu muhimu sana. Ajenda ya kwanza tumezungumza habari ya shukrani ya chama kutoka uongozi wa chama, kuwashukuruni nyote kwa namna mlioshiriki katika matayarisho ya mkutano mkuu wa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2022. Lakini la pili, kuwashukuru nyote kwa namna mlivyochangia fedha na kazi mbalimbali za kujenga chama ili kufanikisha huu mkutano mkuu wa tarehe 29 Januari mwaka 2022. Lakini vile vile ushiriki wenu katika mkutano ule, mlishiriki vizuri katika mkutano ule kwa ukamilifu wenu na nidhamu ya hali ya juu katika mkutano ule. Kwa hivyo chama kinapongeza sana uongozi wote wa mikoa yote ya Unguja na Pemba na majimbo yote kwa ushirikiano wenu mzuri wa kukamilisha mkutano huu. Mafanikio ya mkutano huu yanapatikana kwa mashirikiano tulikuwa nayo ya majimbo yote na mikoa yote. Asante sana. Lakini vile vile tumezungumza kwa kina hapa kuhusu swala zima la uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe wa kamati kuu ulifanyika tarehe 29 hiyo, ambao katika uchaguzi huo Mheshimiwa au ndugu Babu Juma Duni Haji amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Katika mkutano huo huo tumemchagua makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman, ambaye ni makamu wa kwanza wa rais. Na uchaguzi huu umefanyika na kwa bahati nzuri sote tulikuwemo katika uchaguzi huu, na sote tumezungumza hapa kama je, katika uchaguzi ule kulitokea kasoro gani ambayo inaweza kusababisha uchaguzi ule ubatilike. Kwanza kabisa tumetoa ripoti katika kikao hichi kwamba sisi uongozi taifa mpaka dakika hii hatujapata malalamiko yoyote kupitia katika kamati yetu ya rufaa. Katika uchaguzi huu kuna kamati ya rufaa ambayo ilitakiwa kwa mujibu wa katiba yetu, yote mwenye malalamiko baada ya uchaguzi ule apeleke rufaa yake ili ijadiliwe, na rufaa ile itatoa ripoti kamilifu kabisa kwa uongozi kwamba je, rufaa hii imekataliwa au imekubaliwa. Lakini mpaka sasa hivi hatujapata rufaa ya mtu yoyote katika hao walioingia katika mchakato mzima wa uchaguzi huu. Tunasikia tu kuna baadhi ya wanachama wetu wanazungumza maneno ya hovyo hovyo ambayo sisi hatujafahamu bado. Barua tuliopata ambayo tumeisoma hapa moja ni ya mjumbe kiongozi mmoja ambaye amejiuzulu, na barua tumeisoma hapa, lakini hatujapata barua ya kiongozi yoyote yule ambaye kwamba amejiuzulu.
Na ni katiba yetu inavyoongoza kwamba kiongozi anapotaka kujiuzulu alete barua ya kujiuzulu. Kama tumepata barua moja ya mtu amejiuzulu. Kwa hivyo tunasema kwamba sisi tunasema kwamba chama chetu kipo salama, na tumehakikisha kwamba tunawaambia wanachama wetu waendelee kuwa na mshikamano, waendelee kushirikiana, tusifarikiane kwa sababu ya uchaguzi wa mwenyekiti wa chama. Uchaguzi umefanyika. Kabla uchaguzi kufanyika tumekubaliana tuchague mmoja, tubakie wamoja. Hii ni kauli mbiu ambao tumekubaliana. Yeyote yule ambaye kwamba atakwenda kinyume na kauli hii, basi huyo tumtie rubber stamp, kwa sababu sisi tumekubaliana hivyo, tuchague mmoja tubakie mmoja. Kwa nataka nihakikishie kwamba sisi tuko macho kabisa kuangalia hizi nini zinazoendeshwa, lakini nataka nihakikishie kwamba wananchi na wanachama wote wa chama chetu tuna wasia tuliopokea kwa kiongozi wetu ambaye tangu afariki leo ni mwaka huu mmoja tu, tarehe 17 tunakwenda kuadhimisha au kumwombea dua kiongozi wetu kutokana na kutimia mwaka mmoja tangu afariki kiongozi wetu. Wasia aliotuachia tusifarikiane, wasia aliotuachia tuendeleze mapambano ambayo kwamba ameanzisha. Mapambano ambayo ameanzisha, safari yake haijafika mwisho wake. Mamlaka kamili ya Zanzibar. Mtu yoyote yule anayekengeuka katika msafara huu na kutaka kutudhoofisha na wasia huu tulioachiwa na mzee wetu, hatukubali. Tunawaomba, tunafahamu kwamba uchaguzi ukifanyika kunakuwa na makundi mbalimbali, hilo haliwezi kuepukika. Kwa kila chama kunakuwa na makundi mbalimbali, lakini baada ya uchaguzi lazima makundi yale yayuke na yakubaliane na uchaguzi ulivyokwenda. Mimi nataka nimhakikishie Wazanzibari wote na wanachama wote wa chama cha ACT kwamba uchaguzi tarehe 29 ulikuwa uchaguzi huru na wa haki. Sisi tumeangalia kwa vigezo vyote, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Wanaosema uchaguzi ule ulikuwa sijui mambo ya jeshi, hamna mambo ya jeshi mule. Aliyoshinda kashinda kikweli kweli kwa hesabu kamili, na aliyoshindwa kashindwa kweli kweli kwa hesabu kamili. Sisi wote wawili tunawapenda, tunawathamini na tunawaenzi, ni viongozi wetu wote wawili. Lakini mmoja katika wao kashinda, mmoja kashindwa kwa uchaguzi halali uliofanyika kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa kanuni zetu. Mshindi wa uchaguzi ule alikuwa ndugu Juma Duni Haji. Kwa hivyo wanachama wetu, msibabaike, msihadaike, msidanganyike wala msidanganywe. Uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Inazungumzwa yote yale unasikia katika mitandao, yale ni maneno hatufahamu yanatoka wapi, lakini uchaguzi ulikuwa huru na haki, na sisi hatuna chembe ya wasiwasi juu ya uchaguzi ule. Tunaomba wanachama wote wale tushirikiane kwa pamoja kukijenga chama chetu. Mpangilio maalum imepangwa mwaka 2022 ni mwaka wa kujenga chama chetu kimadhubuti. Kwa hiyo basi, anayekengeuka hapa anataka kutudhoofisha, tusikubali. Na waomba wanachama wote ambao wana joto la uchaguzi, wana ghadhabu za uchaguzi, basi wafikiri mara moja mpaka mara 10 kwamba sisi katika chama chetu hatumdharau mtu, hatumtukani mtu, na tunahitaji wanachama wetu wote, tusimpoteze hata mwanachama mmoja. Wanachama wote na wanasihi wanachama wote Nawapa nasaha wanachama wote ambao wana wasiwasi ukengeuka, waache mara moja, washirikiane na sisi sote, tushirikiane kujenga chama chetu. Mwenye joto, mwenye ghadhabu apumzike, zikimalizika ghadhabu aje tufanye kazi. Tusikasirike na tusieneze maneno ya uongo kwamba uchaguzi ule haukuwa uchaguzi halali. Ule ulikuwa uchaguzi halali, na yote hapa sasa inaonezwa ni uongo mtupu kutaka kuharibia chama chetu. Chama hiki tumeachiwa na Maalim Seif, ametuondoa katika chama kile akatuleta katika chama hichi. Kwa hivyo fitna yote inataka kutokea hapa, huyo ni mnafiki na hafuati wasia wa mzee wetu huyu, na hana lugha sisi ya kutudanganya wala kutuambia, kwa sababu tumeachiwa chama hichi. Tushirikiane na wenzetu hawa kutoka ACT, tushirikiane na kiongozi wetu Zitto, twende mbele. Kumtukana Zitto haijakuwa dawa ya kwa wewe mwenyekiti au we vipi. Zitto kafanya kila jitihada ya uchaguzi huu uwe wa haki na wa huru. Ndugu Zitto kafanya kila jitihada kuona sisi baada ya kuondoka katika chama cha CUF katukaribisha katika chama chake kwa mikono miwili, na tunafanya kazi naye kwa uaminifu mkubwa. Tunamwamini ndugu Zitto na tunampenda na hatujaona kasoro yake hata moja. Hayo basi, ndugu ACT, ndugu ACT, usikubali kudanganywa, usikubali kuhadaliwa, usikubali kugawanywa. Sote ACT tuwe kitu kimoja. Sote ACT tuwe na lengo moja. Lengo letu ni mamlaka kamili ya Zanzibar. Hili ndio lengo kuu na ndio wasia na ndio lengo la Maalim Seif Sharif Hamad. Anayekwenda kinyume na hayo tuachane naye. Anayekamatana na kamba hiyo tushirikiane naye. Na waomba mnasii kwa hayo. Kila mtu katika chama hichi ana umuhimu wake. Tunataka wanachama wote wabakie katika chama chao, wafanye kazi yao. Lengo bado halijafikiwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Naomba mtulie kama maji ya mtungini. Viongozi wenu wanafanya kazi, wanachapa kazi usiku na mchana kuona kwamba 2025 tunafika malengo. Asanteni sana.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma.